Shule itakupa mambo mengi sana tu, hata yale ambayo hauyahitaji, lakini mtaa utakuhitaji mambo mengi sana kuliko yale uliyoyapata shule, na hapo ndo changamoto ilipo. Unapohitaji kuona matokeo fulani na hauna uwezo ulionao kutoka shule kukifanya hicho kitu, unahitaji shule ya mtaa. Na haya ni mambo sita ambayo kwa walio wengi hawakupata nafasi ya kuyapata wakiwa shule na wanayahitaji wakiwa mtaani. Jambo la kwanza ni elimu ya pesa inayoendana na uhalisia na mahitaji ya mtaa. Na utakuta wengi wanakimbia zile njia za kutafuta utajiri mkubwa kwa njia nyepesi za mkato na ambazo mara nyingi hazileti matokeo. Jambo la pili ambalo mara nyingi pia tunalikosa kwenye mifumo ya kawaida ya elimu ni ufahamu wa kawaida tu wa masuala ya sheria. Ndo hapo unakuta kila mtu ni muoga, kila mtu ana hofu, kila mtu hawezi kujitetea hata kwenye ishu ndogo tu akionewa. Jambo la tatu ni kujenga network na mahusiano yenye faida na watu. Tunachokijua kwenye kutengeneza network ni kupata namba za simu, na ukipiga hatua zaidi una print business card zako unaanza kuzigawa tu bila mpangilio. Kitu cha nne ni emotional intelligence, uwezo wa kuzitawala na kuzidhibiti hisia zetu. Hapo tunakwama. Kitu cha tano ni negotiation skills, uwezo wa kukaa kwenye majadiliano na makubaliano ukatetea upande wako, uwezo wa kubargain na kutetea maslahi yako bila kumuumiza mwingine, na mkakubaliana tu mkawa na win-win situation. Kitu cha sita ni uwezo wa kufikiria kiujasiriamali. Upeo na mtazamo wa kiujasiriamali unakosekana kwa watu wengi. Tuwekee kwenye comment section kama kuna lingine ambalo sijaliongelea.